Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, bila shaka wewe ni mtu ambaye unatembelea sana mitandao ya kijamii hususan ni Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Na kama leo umejaribu kupitapita kwenye mitandao, bila shaka umekutana na video ikimuonesha jamaa mmoja akiwa amebeba silaha ya kivita akionekana kufyatua hewani katika maeneo fulani fulani hivi ambayo kwa asilimia kubwa haijafahamika ni wapi. Lakini sasa watu wamejaribu kufuatilia fuatilia, ikaja kugundulika kwamba mtu huyo alikuwa katika maeneo ya Kinondoni. Na bwana huyo ameonekana akifyatua risasi hewani na huku akijigamba ni kana kwamba vile kuna kitu ambacho amedhamiria kufanya. Sasa ndani ya video hizo imeonekana pia kuna baadhi ya video zikiwaonesha askari nao wakiwa wamebebelea silaha hizo na wakiwa katika muonekano ni kama wa kujihami hivi, wakitaka kumkabili mtu huyo. Sasa tumejaribu kufuatilia ili kuweza kuzungumza na viongozi wa serikali wakiwemo mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye ni Godwin Gondwe. Baada ya kumpigia simu amesema atazungumza baadaye, lakini swala hili linaonekana ni kwamba liko katika maeneo ya Kinondoni. Sasa tumejaribu pia kumtafuta kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, simu yake imeita bila kupokelewa, na vile vile tumemtafuta RPC wa Kinondoni, naye pia simu yake haijapokelewa. Lakini tulipozungumza na DC ambaye ni Gondwe, ametuambia yuko kwenye kikao, kuna kitu anamalizia na taarifa zitatolewa hivi punde. Kwa maana hiyo, wewe mfuatiliaji wa MwanaHALISI TV, kaa karibu na TV yako, bila shaka muda sio mrefu tutakupa taarifa iliyo kamili. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni Mwana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.